Kwa sababu tendo hili limekuwa linafanyika miaka na miaka na kuna watu wapya wanakuja, saa nyingine tunaweza tukapoteza kwa nini tunafanya Nkinga Day. Lakini pia kwa mgeni rasmi anaweza sijue sana, kwa tunatoa picha kwa ufupi tu, jambo hili limeanza wapi na tunaelekea wapi. Kwa Nkinga Day ilianza siku nyingi, miaka 1960 wale wamishonari wetu walipokuwepo, na walianza kama Nkinga Christmas Day. Kwa hiyo ilikuwa ni sherehe ya Krismasi kwa wafanyakazi. Walikaa pamoja na ilikuwa inafanyika wiki moja kabla ya Krismasi, kwamba hawa wengine hatuwezi kukutana tarehe 25, kila mtu atataka ale kuku, mwenye kula bata nyumbani kwake, si ndio? Lakini tule pamoja kama taasisi wiki moja. Kwa hiyo ilikuwa kwa wiki moja, na ndio maana unaona tumeendelea kufanya hivyo wiki moja kabla ya ile sikukuu ya Krismasi. Kwa hiyo kulikuwa na shughuli nyingi, kulikuwa kuna washwa mishumaa, zinaimbwa nyimbo za Krismasi, zawadi zinatolewa, watu wanakula na kunywa, watu wenye kushukuru Mungu pale tunafanya zile ibada. Lakini zaidi ya yote kulikuwa na michezo mbalimbali. Haya mambo yaliendelea hivyo kwa miaka mingi, lakini baadaye ilionekana tukio hili lifanyiwe maboresho kidogo, kwa sababu ilihusisha wafanyakazi na wanachuo, lakini ilionekana ni vizuri jambo hili lihusishe na jamii wanaotumia huduma mahali hapa. Sasa kuita Nkinga Christmas Day na wakati unahusisha watu wengine, ikaonekana ni bora sasa itafutwe jina lingine tena zuri bila kupoteza maana ile ya mwanzo, ndipo ilipoitwa Nkinga Day. Kwa siku ikabaki ile ile wiki moja kabla ya Krismasi, na hapa sasa wadau mbalimbali walihusishwa, ndipo ambapo wanakijiji walihusishwa, watumia huduma, viongozi wa serikali, viongozi wa dini, madhehebu mbalimbali, wote walialikwa kusherekea pamoja na wafanyakazi. Na hapa waliangalia mambo mengi ya kufanya tathmini mwaka mzima, nini kimetokea. Ripoti za kila idara zilianza kutolewa wakati huo, baada ya kuitwa Nkinga Day zikaanza ripoti kutolewa pale. Watu wanafahamu tulikuwa na ripoti nyingi kweli, kila ka section kanatoa ripoti, kanatoa ripoti kwa wakati huo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yalitokea baada ya kuileta Nkinga Day. Lakini baada ya hayo yote na pamoja na tathmini, kuimba kuliendelea, zawadi ziliendelea kuwepo, lakini bila kusahau kula na kufanyaje na kunywa. Hilo lilifanywa bila kumsahau Mungu na kufanya shukurani, kwa sababu Mungu anakuwa amewavusha mwaka mzima. Na sasa Nkinga Day imeendelea kupata maboresho kadri siku zinavyoenda, na ambavyo mnaona hata mwaka huu kuna maboresho, si ndio jamani? Kwa siku imeendelea kuwa bora zaidi, na hata sasa, hata leo tutafanya tathmini ya mwaka. Tutasikia kutoka kwa mkurugenzi tumetoka wapi, tunaelekea wapi, itaelezwa hapa. Kuna watu watapongezwa waliojitokeza zaidi kwenye Christmas Day kuja kwenye Nkinga Day. Tunarudisha kwa jamii, social cooperative responsibility. Kwa tunarudisha kwenye jamii kwamba na sisi angalau mara moja kwa mwaka tuhudumie jamii inayotuzunguka bure, na takwimu zitaelezwa baadaye tulifanya nini mwaka huu. Kwa hiyo niwashukuru sana. Kwa ufupi kabisa ndivyo ilivyo. Mungu awabariki kwa kunisikiliza ndugu mgeni rasmi. Hiyo ndio Nkinga Day. Ilikuwa ni party kimsingi, sherehe ya kula, kupongezana na vitu kama hivyo, lakini imeendelea kupata thamani, inaboreshwa kadri siku zinavyoenda. Namshukuru Mungu kwamba ile nyumba ya matope iliyonunuliwa ndipo ambapo naishi mimi. Mungu awabariki sana.
Wow, makofi kwa ajili ya daktari. Ametoa ufafanuzi mzuri kabisa. Makofi tena jamani.